Songa mbele mtazamaji, ni kwamba mashirika ya manufaa kwa umma yametakiwa kuwa makini zaidi dhidi ya hatari ya kufadhili shughuli za kigaidi huku taifa la Kenya likiimarisha juhudi zake za kujiondoa kwenye orodha ya uangalizi wa shirika la kitaifa la kupambana na utakatishaji fedha pamoja na ufadhili wa shughuli za kigaidi. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa mashirika ya manufaa ya umma Laxmana Kiptoo amebaini kuwa wananuia kuwaelimisha wadau katika sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yako kwenye hatari ya ufadhili wa kigaidi, akiongeza kuwa sekta hiyo inapaswa kutumia mbinu zitakazowaepusha na hatari hiyo pamoja na kuelimisha uzingatiaji sheria na uwajibikaji.
As we our booth and everything we have, and a lot of different things.
Other emerging issue that we are also sensitizing the BBO sector is the issue of terrorism financing. That is, Kenya was grey listed, and within the things that we need to do as a country for us to be able to exit the grey list is the issue of regulations of the regulation of the sector, which we've done. We have now the new act, we have the regulations, but also most importantly is to sensitize the NPO sector, the non-profit organization sector, so that because it has been touted to be vulnerable. And what we are doing is that we've done the national risk assessment, and we are adopting what is called risk-based approach, because there is no blanket condemnation of all the PBO sector. And hence, we are sensitizing the BPOs against the terrorism financing. In the country, we have formed NPO working group. That NPO working group is a multi-sector. It comprises of the authority plus the sector, the CSOs, and also other agencies.
Over the years, our database has grown and we have thousands upon hundreds of families that now depend on us. Not only during holy months where we provide food hampers, but also throughout every other day. We believe that volunteering doesn't stop because a holy month ended or because a special time is over. You must be consistent with how you help the community, with no matter how little you have. So we make an effort every time, every possible. We always keep our data.